Uzuri kwamba niseme sheria haina msaada. Sheria ipo kwa ajili ya kuongoza zile taratibu zote. Kwa hiyo hakuna kitu tu kwa mapenzi au kwa huba useme utamfanyia kitu ambacho sheria hakijaelekeza. Uzuri katika vyama vyote ambavyo nimevitaja 19 vina wanasheria na wanaifahamu sheria inasemaje. Sheria imezungumza wazi. Mtu yoyote ambaye anataka kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura lazima awe na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, na akifika pale aonyeshe na akiwasilishe kwa mkuu wa kituo husika. Hii ni sheria, kwa hiyo haitakuwa na excuse nyingine katika hili. Ni busara kwamba kufahamu wananchi, kitambulisho cha Mzanzibari hakiko kwa ajili ya kupigia kura tu. Nyakati zote ahakikishe anakitafuta kitambulisho cha Mzanzibari kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tukisema kwamba kuna watu wana risiti, wana nini, hiyo ni taasisi nyingine ipo, na wafuatilie na wapate. Huo ndio wito wangu kwa wananchi wote ambao kama wapo ambao hawajakamilisha hizo taratibu, waende kwenye mamlaka ambayo sisi ni mamlaka tofauti na sisi, waende wakahakikishe kwamba wanakamilisha taratibu ili waweze kupata. Lakini tume haitakuwa na excuse ya kuweza kusema kwamba itatumia kitu chengine ambacho hakijatajwa ndani ya sheria. Kwanza niseme sisi malengo ni kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo lengo tumefikia kuandikisha wapiga kura, lakini kilichokuwa hakijafikiwa kufika 100% ya ile projection ambayo iliwekwa. Nilizungumza awali kwamba projection ni makadirio, tunaweza tukaikuta, tunaweza tusikute. Lakini tulihakikisha kwamba vituo vyote 407 tumekaa kwa siku tatu na tumeondoka, hatujamwacha mwananchi yoyote ambaye alikuja kituoni akaambiwa sasa kwamba huwezi ukaandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo niseme tu kwamba projection nyakati zote, kwa sababu sisi tunachukua kwa mtakwimu, maana yake projection ile imechanganyika makundi matatu. Naweza kusema kwamba kuna watu pengine watakuwa sahihi hawapo tena Zanzibar, lakini kuna watu ambao wapo Zanzibar, lakini kuna watu ambao wapo Zanzibar lakini hawana Zan ID. Kwa hiyo hao wote walihesabiwa katika hayo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ile projection tunapoichukua tunakwenda nayo, tutakaowakuta sasa ambapo tumewaandikisha, tunasema kwamba tumetimiza malengo ambayo yamewekwa uandikishaji na umemaliza kwa salama na amani, na wote mlikuwa mashuhuda na mlikiri kwamba uandikishaji ule ulikuwa uandikishaji bora zaidi kuliko uandikishaji nyingine ambazo ziliwahi kufanyika.